Naam, tumekwisha kujuza kwamba sisi tuko hapa na lengo ni kupiga story na kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuja katika tukio hili la usiku wa Jacqueline ambaye ni mtoto wa kwanza wa mkurugenzi mkuu wa kituo cha TV, maanisha Pascal Nyamwihula, ndio mwanae leo ni usiku wake Jacqueline. Na tuko na mdada hapa nakwenda kuzungumza naye atuambie anamfahamu Jacqueline kwa namna gani, lakini anajisikiaje kwa usiku huu wa Jacqueline. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Mlafu. Jacqueline ni mtoto wa dadangu.
Ndio.
Ya, namfahamu vizuri. Jacqueline nimemfahamu muda mrefu sana. Ni mtu mwenye upendo. Ni mtu ambaye anapenda kushirikiana vitu vingi na watu wengine. Ya, hivyo.
Pengine sasa leo ni usiku wake, kama ambavyo tunatazama bango hapa limeandika na picha kubwa nzuri, usiku wa Jacqueline, lakini wameandika kwa Kichina. Okay. Wameandika kwa Kiingereza. Pengine unamwambiaje sasa mtu mwingine ambaye yuko mahali hapa ambaye katika tukio hili, unamwambia?
Namkaribisha sana aweze kufurahia usiku huu wa Jacqueline. Yeah.
Na wazazi wake unamwambia nini? Wazazi wa Jacqueline ambao wamemkuza huyu binti mpaka hapa alipo, amesoma, ni msomi huyu kama ambavyo tumekwisha zungumza na baadhi ya ndugu wa msomi huyu wa vyuo. Nini cha kuambia wazazi wake ambao wamemlea mpaka kumfikisha hapa?
Kwanza kabisa nawapongeza kwa malezi yao mpaka hapa alipofikia, mpaka amepata mwenza ambaye ataenda kuishi naye. Naamini kabisa wazazi wake wameongea naye mengi kuhusu hii siku ya leo na ambako huko anakoelekea kuishi na mume wake. Naamini ataenda kuishi naye vizuri kabisa, na namhakikishia huyo ambaye ndo mimi ni nani yangu, ni mwanangu. Ya, ni mwanangu, naamini kabisa amepata mtoto mwema, mtiifu. Naamini kabisa wataishi vizuri katika ndoa yao. Na kwanza kabisa nampongeza, ila namtakia kila laheri katika maisha yake mapya ambayo ataenda kuanza ya ndoa. Kila laheri. Yeah.
Unamzungumzaje Jacqueline?
Jacqueline ni binti mzuri, mrembo, msikivu, mtulivu, ana upole wake. Mbali na upole ni mchangamfu sana. Jackie, she's a hardworking. Yeah, she's good upstairs. Yeah, ni msomi ninachotaka kumaanisha. Mbali na hivyo ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Ni mtu ambaye, nisiseme mtu, ni binti ambaye unaweza mtu wa aina yoyote anaweza akaishi naye, akacope kwenye kila mazingira. Ni hivyo.
Naam, na pengine sasa ni siku moja imebaki, siku ya kesho Jumamosi, alafu Jumapili maandiko matakatifu yatakwenda kutimia siku ile ya Jumapili ambapo atakwenda kuunganishwa na kuwa mke na mume. Pengine anapoendea hiyo hatua, nini cha kumshauri Jacqueline?
Kwanza kabisa namwombea kila lililo heri kwake. Pili, namtakia yote yaliyo mema kwake anapoenda kuanza safari hii. Zaidi ya yote napenda kumsihi kwamba akawe msikivu, akawe mvumilivu. Mbali na yote, yani msingi zaidi ni usikivu, utulivu, kwa sababu bila usikivu, bila utulivu anaweza kaiona ni ngumu.
Naam, Jacqueline, bila shaka najua saizi huwezi kuona, lakini baadaye ukishatulia utayaona haya. Huu ni ushauri ambao ameutoa mama na ukayafanyie kazi hayo. Lakini wako mabinti wengi ambao wanatamani kufikia hatua hii ya Jacqueline. Unamuonaje Jacqueline? Unamuonaje Jacqueline mpaka amefikia hatua hii, lakini unawaambiaje mabinti ambao nao wanatamani kufikia hatua hii?
Kwa kweli ni faraja kama familia. Jackie ni firstborn wetu. Imetubariki mioyo yetu kwa binti kufanya kwenda katika miongozo hii au kufikia hatua hii. Hajaweza kwenda kuna njia zile ambazo mabinti wengi au vijana wengi wanapenda kuziendea, kukimbilia ambako sivyo, bila kufuata taratibu. Lakini katika hili ameiheshimisha familia, kaheshimisha jamii, hata kanisa kwa ujumla. Basi natoa nasaha Au wito kwa mabinti wengine au wadogo zake pia waliobakia, wafate nyayo za dada yao. Yeah,